Hiyo kazi ingine ya kushindana kwa siasa, ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele, ataona kilichomtoa kanga manyoya.
Kindiki. Mkikutana tu hivi mwanaume tu mwanaume, unafikiria anaweza ongea vile anaongeanga hivyo?
Kama ingekuwa mtu kama Matiang'i miaka inayokuja awe president, na mtu kama Sonko awe deputy, na mtu kama Ng'ang'a awe kwa hapo kwa Matiang'i, tungenyorosha watu, tukiwaweka kwa mabox tuwatume China.
Mwanamke mwenye kudai dai talaka, babu utaniacha we. Nishachoka babu. Babu we. Aniache na pesa zangu.
Watu wanasema ati kwa sababu uko na watoto wawili, sasa unaona market imeisha.
Oh yeah.
Who told you that? Kuna ng'ombe ya mwanaume ambayo inataka hata watoto 4.
Oh my God.
Watu wanasema ati kwa sababu uko na watoto wawili, sasa unaona market imeisha.
Oh yeah.
Who told you that? Kuna ng'ombe ya mwanaume ambayo inataka hata watoto 4.
Oh my God.
Kuna fala ya mtu ilipitwa na wakati iko hapo tu.
This man.
Na huyo naye ukimpata, my dear friend, chukua mtu. Umekaa kwa nyumba, umeomba Mungu nyumba huko peke yako, chukua hii mtu weka kwa nyumba. Hello? Yeah. Siku hiyo tu ukisalimiwa tu jeni. Ukisalimiwa tu uniletee sadaka. Useme I saw my seed. Nimesalimiwa na Unajua hii nakwambia wale wa mataifa wanafanya hivyo.
Oh yeah.
Wanatumia nguvu za kwao. Wanashika watu, wanatumia nguvu za kwao. Wale waokovu, they don't use anointing to do business.
God have mercy upon us.
Hiyo kazi ingine ya kushindana kwa siasa, ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele, ataona kilichomtoa kanga manyoya.
Kindiki. Mkikutana tu hivi mwanaume tu mwanaume, unafikiria anaweza ongea vile anaongeanga hivyo? Weka kibare akakojoa. Lakini juu akona anajua vizuri atajificha nyuma ya polisi. Hapo hapo anakaa kwa soprano kako.
Oh yeah.
Mambo ya kuleta viatu Kenya tutakomesha. Wale majamaa mashujaa wa ukabila, si ndio? Na architects wa kugawanya wa Kenya. Sisi tunawaambia ya kwamba sisi tuko tayari kabisa, lakini kabla hamujasonga mbele, tafuteni sera kwanza. Ruto must go, it cannot be a manifesto.
Shanzi sana.
Oh my God.
Watu wa news. News. Pastor Ng'ang'a, the controversial preacher, mama yako. Stupid. Radio zote, magazeti zote watapigana na wewe na hawatakuweza. Kama ingekuwa mtu kama Matiang'i miaka inayokuja awe president, na mtu kama Sonko awe deputy, na mtu kama Ng'ang'a awe kwa hapo kwa Matiang'i, tungenyorosha watu, tukiwaweka kwa mabox tuwatume China.
Kwani
Assume Matiang'i ndiye president na Sonko ndiye deputy na Ng'ang'a ndiye wa
Connecting.
Tutaweka kura zote pamoja, huyu Kasongo akuwe one term. Na mimi natangaza hiyo nikiwa hapa Wamunyoro.
Oh yeah.
Sisi watu ya mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii mlima hii ilikufanya wewe kuwe rais, ndio itakupeleka nyumbani.
Ni ukumbafu. Wewe wachana na hiyo.
And Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, my sister Martha Karua, I want to assure you, this mountain is one. And we have only one agenda, to join the rest of Kenya to make Ruto a one-term president. Because it's the right thing to do for this country.
Watu wanafikiria Ati hatuwezani na mambo ya siasa.
Kora nyinyi waizi.
Wakati Rigathi alipokuwa deputy president, alikuwa anatuambia siasa tungojee wakati wa siasa, na anaapili kwa wanasiasa mnyamaze. Wengine anatuita majina, anasema ni lazima siasa imekwisha, tuunge serikali mkono na tuendelee mbele. Alipofanya makosa kutaka kuwa mkubwa sana kuliko wenzake na mkamtoa nje, sasa yeye ndiyo kiongozi wa incitements.
Mungu hakukuwa mjinga akasema ukiwa tajiri atakupea mtoto mmoja na maskini ukipinduka mimba, unapinduka mimba, unapinduka mimba. Kwa sababu chakula yetu ni wanawake. Chakula ya mtu wa chini ni mwanamke. Ukilala hivi tu hours, ukiamuka hivi iko ndani. Ukilala hivi ukiamuka hivi iko ndani. Tajiri yeye hana haja ya mwanamke. Na ndio unaona sisi tunakula mabibi ya matajiri. Tunawakula mbaya sana. Kwa sababu tajiri akiingia kwa nyumba mara anafikiria cooperative aliweka pesa, mara sijui Equity, mara sijui wapi, mara sijui ameweka dollars ngapi, mara ati akisikia cooperative imegongwa kidogo anashtuka, anafikiria pesa yake imeibiwa.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga yako imepita.
Mimi hata sina kwa account ya M-Pesa. Nagonga kugonga, nikishika nashika 2 hours. Nauma.
Me, I hate drama.
Oh my God.
Mi ni mshirika wa Pasang'anga. Mi we si mshirika wangu. We ni manamba. Look at mitumba zile nimevaa. Look at you. Nimevaa nguo za ndani nimetuba, socks nimetuba. Hata hizi za wamama hizi unaona wanaliga nazo watu wametengeneza. Nimetumba. Nimetuba hizi za.
Hata mwanamke mwenye kudaidai talaka, ah, babu utaniacha we. Ah, shachoka babu. Ah, babu we. Aniache na pesa zangu za upato, maana mwanamke akishamiliki pesa kidogo tu eti mume ndo hana haja naye tena. Wa watu sasa mimi unishangaza kweli. Wewe unishughulishi na laki zangu mbili wala unishughulishi. Aka we laki mbili ndo za kukupeleka udai talaka. Maana watu sasa siwezi kukwambieni hamna akili, mna akili zenu mnajitoa tu fahamu.
Sitakubali nyanya yako akutawale nikiwa hapa. I am the commander. Nitamung'oa meno, nitamung'oa.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hawezi kutoka kaburini aje aongee hapa. How? Masaa yake ya kuongea iliisha. Don't tell me babu yako. Saida ulikufa wewe, kufa huko. Hata ukitoka hapa leo, enda uongee na hiyo kanyumba na hiyo kakitanda yako kanateremka hivi, ukaambia wewe mjinga wewe, masaa yako ya kukaa hapa imeisha, ng'ombe wewe. Na kasaburia sijui kana hata nyinyi mnafanya nini hapa? Hapa ni kwa komanda, tokeni. Toka.
Don't control I.
Oh my God.
This life, no balance. This life, no balance. Kenyans are officially the giants of Africa. Kenyans are officially the giants of Africa. In fact, Kenyans are the real Africans right now.
Alaya wewe.
Do you know that the president of Kenya was mysteriously hit by a flying shoe? Hey! A flying shoe from Kenya.
Funny people.
Nigerians are not even allowed to protest. That is normal protest. That is the right of every citizen. Is not allowed in Nigeria. Why Kenyans are throwing shoes? Oh my God. Oh my God. The president was just talking. The president was just making, oh, from nowhere. The shoe came. The shoe was flying. And then, and you people are asking me to come to Kenya. So you can stop me shoe. I didn't know that's why you're asking me to come to Kenya. Because you people are throwing flying shoes. Oh my God. Oh. Kenyans are the giants of Africa. What Kenyans cannot do does not exist.
Who did this to us? God have mercy upon